Mimi, Mwana FA, Professor J, sijui Solo Thang, Juma Nature, wote hao tunalia, tunaambia promoter tumrudishie hela ili show zife turudi da. Wale ambao tulifanya mziki miaka 23 na 4 nyuma, advantage pekee ambayo tunashukuru nayo kwa wale wasanii wa zamani ni kwamba bado tuko kwenye hiyo umbrella ya P-Funk.
Je, kwa sasa hivi unavyoona asilimia kubwa ya talent wanaishi kwa kutegemea nini zaidi?
Huu mziki naufanya sasa hivi na nimeacha hii mitikasi ya kwenda chuo sijui nini na nini. Nimeleta kiburi huku nyumbani kwamba bana wewe dili na hawa madogo hawa ndo wanahitaji zaidi, mimi nishajipata mzee, niacha niende kujihangaikia kwenye mziki.
Yeah, umeshajipata, yeah.
My dad was asking me, baba, mnapataje pesa?
Yeah.
We mwenyewe unaanza kuona sasa hawa walionizunguka wanapagawa hivi, mi nitawaambia nini wazee wangu?
Yeah. Yeah.
Mnanielewa? Kwa sababu mwisho wa siku kuna Jay Moe, alafu kuna wewe ni mtoto pia wa mtu fulani. Yani usilete uJay Moe wako mwingi.
Yeah. Nawe ni kaka pia fulani.
Wewe ni kaka wa mtu fulani, wewe ni mdogo wa mtu fulani.
Yeah. Jay Moe.
Niambie kaka.
Mimi naimba. Although I haven't put out some shit in a long time, at my core, I'm still a singer, songwriter. Na ni kwa sababu napenda, yani kati ya vitu ambavyo nilikuwa nikifanya najisikia kitu ambacho it's almost spiritual, yani ni kama vile it's a climax that you can't explain is when I'm on stage and I'm enjoying the performance more than yule anayeniangalia ana enjoy the performance. Yani mpaka simuoni. So music is deep, it's spiritual, and it really is a feeling. Pamoja na hiyo, mimi ni Shaliara. Nakulia Chuga. Kwa hiyo, kusema kweli, kama ingekuwa inawezekana, mimi ningetamani kurap. Basi tu, kwanza sina sauti ya kurap.
Una sauti ya kufanya nini?
Sikia, ya kurap, kwa sababu hii ni tafsiri yangu binafsi. Hivi ndo nilivyo judge mimi. You can tell me otherwise kwa sababu you are the pro. Lakini mi naamini kwamba sauti ya kuchana, kuna watu ambao sauti ya kuchana na kuongea ni hiyo hiyo, lakini kuna wengi zaidi ambao sio hiyo hiyo, na ni sauti fulani ambayo pia inahitaji punch aina fulani.
Ndio.
Alafu kwa sisi watu wa Chuga zaidi ni punch ya kiume ambayo ilikuwa ipo. Alafu cha pili, utashi wa maneno. Naandika, ila mimi sio mwandishi haswa. I'm not like lyrical, like I'm not poetic and stuff. Kwa hiyo because naweza kupiga zile high notes, I could sing. Lakini bro, me I'll tell you, hasa kipindi nilikuwa niko active, nikiwa natafuta vibe ya kutengeneza mziki, I listen to hip hop.
Yeah.
Yeah, I don't listen to R&B songs to do an R&B song. No, I listen to R&B songs to chill. Yeah, but I have to listen to hip hop to be like, ah, amesemaje? Huyu jamaa mbona anafikiria sana? Hebu ngoja mimi nifikirie basi, nifikirie at least in melodies.
Yeah.
So, yani kwa mfano hata nikiangalia collaborations ambazo chache niliweza kuzifanya, the ones nimeenjoy the most, hata zile nyimbo ambazo hazijatoka ni zile ambazo oya, hisia, njoo weka hook.
Njoo niingizie.
I'm like, ah.
Basi tukawa tunajua tunakusumbua. Si tukawa tunajua tunakusumbua, labda una michongo yako, si tunakusumbua.
Sasa, nini? Ah, na break no, na enjoy yani, kwa sababu unakuta yani najua nyimbo nzima yani, unaelewa eh? So nasema hivyo nikimaanisha nini? Mimi nimekuwa nikikusikiliza wewe kwa muda mrefu sana sana, yani sana, yani tangu high school, yani you're an OG and you're a living legend, respectfully, yani unajua, and it's a blessing.
Ndio.
Unajua watu wanasubiri mpaka mtu aondoke.
True.
Legends wako hai na unaishi nao, na wengine wanakubali kuja Msasa. It's a blessing, yani unashukuru yani, yeah?
Sure. Kweli. Kweli.
So kwanza asante kwa kuja.
Na mimi pia asante sana kwa kunikaribisha na kunivumilia pia.
Yeah. Yeah. Thank you, bro. Nah, thank you, bro.
Yeah.
Sasa kipindi kile ambako, na sio zamani sana, ila tu dunia inaenda kwa kasi sana, lakini kipindi kile mimi nikiwa fan wa Jay Moe, yani it is impossible to get a hold of you.
Sababu the world was different yani nakuona tu kwenye TV na nakusikia na au nakuona kwenye mabango, unasikia kuna show hivyo.
Basi.
Lakini sasa hivi dunia imebadilika, si ndio?
Yeah, kweli.
Kimsingi hata kama mtu hana namba yako ya simu, kwanza ni rahisi kuipata. Cha pili, anakupata on your social media na mtu anaweza akafunguka kwa lolote lile.
Kabisa. Yeah.
So kwako wewe sasa as an artist, a public figure ambaye umekwepo katika times ambazo kwanza mtu hata akikuona anashtuka, na sasa hivi yani hata ashtuki sana, maana anajisikia kama amekuona kila saa. How is that for you yani? Is it yani ikoje yani ukicompare zamani na sasa hivi, relationship yako na mashabiki ikoje?
Nadhani zamani ilikuwa poa zaidi kwa sababu kama unavyosema wengi walikuwa wakufahamu as in physic, wanakufahamu zaidi kwenye mziki wako na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa inampa uhuru msanii kutogeuka kama mtumwa kwenye umashuhuri wake. Tofauti na sasa hivi watu wanajua kila kitu. Sometimes mtu anakujua ambaye wewe una uhakika huyu mimi anijui kwenye real life.
Yeah.
Lakini ni kwa sababu information zote ziko wazi siku hizi.
Yeah.
Kwa hiyo imeleta urahisi wa kila mtu kuweza kumfahamu mtu kama Jay Moe kwa mfano.
Yeah. Yeah.
Tofauti na zamani. Zamani kama nilivyokuwa nasema hapo wakati hatujaanza kuongea, inawezekana hata nilivyokuwa namwambia mama yangu, bwana leo tunaenda kwenye interview Radio 1. Yaani anasema ni uongo wote umeusema, leo ndo umekuja na uongo huo. Lakini sasa hivi unaenda kwenye interview sehemu fulani, kila mtu anajua. Hata ambaye akufahamu kama tunavyosema, ni rahisi kusema niliona tangazo lake jana alikuwa ameenda kwenye interview sehemu fulani, niliona ametoa wimbo fulani kwenye YouTube.
Yeah. Yeah.
Zamani hujui hata huo wimbo utafikaje Mwanza.
Yeah.
Zamani mtu ana uwezo wa kucheat kwamba yeye Juma Nature na watu wakaruka naye na watu wakaenjoy.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi ile vitu kuwa transparent zaidi kwangu mimi, nadhani unajua mimi sio mtu wa spotlight sana. Kwa hiyo kwangu mimi naona inanipa tabu zaidi, tofauti na zamani unaweza ukawa unaenda kimya kimya na unaenda poa tu, lakini sasa hivi kila kitu kiko wazi, watu wanajua mpaka siku yako uliozaliwa.
Yeah. Yeah.
Wewe ukijifanya leo siposti, unashangaa tu mtu comment ya juzi asema happy birthday to you, comment ya juu, post ya juzi yeye amecomment leo kwamba leo ni birthday yako na tunajua.
Yeah. Mwingine amesha kuposti. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lakini ina mema yake pia, kwa sababu zamani ilikuwa ku reach out kwa hao walengwa ilikuwa inatumia njia ngumu zaidi kwa sababu ya utandawazi au kuwepo mkubwa kama ilivyokuwa leo.
Okay.
Kwa hiyo leo imerahisisha biashara ya Jay Moe compare na ilivyokuwa zamani. Imerahisisha kwenye namna kibao. Zamani kusema unatoka kwenye show Dar unaenda kwenye show Mbeya, unahitaji nguvu zaidi, unahitaji ukifika Mbeya uanze kufanya hii promo tena upya.
Promo upya.
Lakini sasa hivi una uwezo wa kwenda Mbeya na wasikupandishe kwenye pickup naanza kukuzungusha Mbalizi, sijui Uyole, kwamba yeye ameshafika, ndo huyu mliokuwa muamini, it's him, si mnamuona.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo imebadilisha hiyo namna.
Yeah. Yeah. Sema sasa ukiongelea hivyo na kumbuka pia hata ukiangalia celebrities wengine, kuna celebrities ambao unawafahamu tu kwa kazi yao, lakini pia kuna wengine ambao unafahamu mtoto wake anapokaa, mamake, yani, na ukizungumza naye au mtu ambaye yuko kwenye timu yake anakwambia something along the lines of the social media, yani watu, people want to see more.
Yeah.
But my question is, do you have to do that to be able to maintain celebrity status na kuweza ku retain attention?
Ku keep up na hiyo situation. No, mi kwangu iko tofauti kidogo. Mi naamini sana kwenye art yangu ambayo naiandaa na kuipeleka kwa jamii kuliko namna ambavyo nitajiandaa mimi ili yule mtu kwenye jamii anione mimi ni mwanasanaa.
Naam.
Kwa wengi naona anataka atumie nguvu zake nyingi sana watu wamwamini yeye ni mwanasanaa mzuri kuliko kutengeneza sanaa nzuri ili watu waweze kusema wow, yule jamaa anaweza kutengeneza sanaa nzuri.
Yenyewe.
Yeah, kwa hiyo mimi niko kwenye hiyo mtazamo wa kutengeneza sanaa nzuri kuliko kuzingatia sana kwenye mimi nionekane mwanasanaa mzuri kwa muonekano, hata sio kwa hiyo sanaa ambayo naifanya. Hiyo ndo naona imekuwa mbaya sana.
Yeah.
Kwa sasa hivi imekuwa rahisi pia mtu kuitwa huyu mkali pasipo hata kuwa mkali.
Yeah.
Yeah, zamani ilikuwa ngumu sana mtu mpaka uitwe mkali, wewe mwenyewe unasema wow, nimesubiria sana hii nafasi ya siku niitwe mi mkali, umeelewa?
Kuitwa, yeah, au kulinganishwa na
Lakini sasa hivi vitu vimekuwa watu wanaweza ku overrate kitu, we ukikiangalia kwenye namna ya kikale kama mimi na zama zangu naona hii mbona watu wanaiongezea sana ngazi kuliko ilivyo.
yeah.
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 Kwa hiyo mimi siko kwenye huo mtazamo. Mi naamini kwenye sanaa yangu na nimekuwa na hiyo namna ya kuwa orthodox zamani sana. Kuanzia zamani watu fanya hivi fanya hivi, mimi nasema okay, ngoja mimi nijaribu kufanya hivi afu tuone. Na hivi hivi ninavyojaribu mimi kufanya naona inafanya kazi, labda kwa sababu nimekuwa kwenye hiyo sanaa kwa muda mrefu na nimekuwa mwanafunzi bora pia wa kuweza kuisoma kila siku, ilhali kwa mwingine anaweza kuona mi bonge la mwalimu, lakini kuna vitu kibao najifunza, na ndio maana naweza nikakaa kwenye game mimi hata miaka 6.
Yeah.
Kama hii recently nimekaa kimya kuanzia 2018 mpaka mwaka huu nimetoa hizo sijui Mokasini, way back, Boskazi.
Mokasini, yeah.
Mtu anasema wewe ulikuwaje miaka 6 kimya, unaweza ukafanya hii kitu kama ulifanya kingine mwaka jana.
Yeah.
Unaambia nakuwa niko busy tu na mambo mengine kwa sababu umri umeenda, lakini kama ulivyosema wewe kwamba bado unajirate wewe ni mwanamuziki na wewe ni mwimbaji.
Yes.
Kwa hiyo maana yake amna mtu atakayekusikiliza leo akasema mbona anaimba kizamani.
Yeah.
Ni kwa sababu alifanyaga zamani. Unajua, yeah, haitotokea hiyo moment.
Yeah. Yeah. Yeah.
Watu watasikiza ndo kwanza watasema sasa kwa nini haufanyi namna hii kila siku? Yani we need more of this. Yeah, yote ni kwa sababu
Yeah. Au anaisikia kwa mara ya kwanza.
aamini.
Yeah.
Umeelewa? Yeah, aamini. Mimi kuna mtu nimekutanaga naye zamani sana 2010, alafu Italy, hata sio Tanzania. Rafiki yake na mshikaji wangu, brother yake na mshikaji wangu akani contact wakati niko Mamtoni. Kweli nikakutana naye, anajua huyu jamaa ameimba Mvua, anajua huyu jamaa ni mrapa poa. Lakini yule jamaa 2014, 15 alisikiliza Pesa ya Madafu,
Yeah.
akajua ni msanii mpya kutoka Tanzania. Kumbe ni mtu amekutana naye, kaenda hadi nyumbani kwake. Kwa hiyo kaja 2016 hapa ananiambia mbona uko kimya? Naambia mimi si nimetoa hizo pesa madafu. No way. Wife wake akaambia mimi si nilikwambia, mimi nilikwambia hii ni sauti ya Jay Moe, this is the same guy.
It's the same guy. Yeah. Alikuwa hajaona video, alikuwa anasikiliza tu.
Ye mziki afu unajua yuko nje, ananiambia unajua sitaki kuamini kwamba we jamaa una uwezo wa kufanya kwenye ubora ule ule kama ambavyo ulifanya enzi za Mvua na Jua. Naona wenzako wameshindwa hiyo kuipata hadi leo. Kwa hiyo naambia tu mwingine mziki aliuacha kwa sababu ya majukumu ya maisha, mwingine bado mziki yuko nao ingaje anafanya mambo mengine ya majukumu ya maisha.
Yeah.
Kwa hiyo akipata ile time ya bwana, atulisikia wewe uliwahi kuwa mwanajeshi vitani, bunduki iye mjaribu kushoot.
Yeah. Anakushoot.
Na shoot vizuri tu yani, yes.
Vizuri tu. Yeah.
Kwa hiyo that's me.
Okay. Kwa nini lakini kuna hizo gaps?
Gaps kama za time hii mpaka time.
Putting out work.
Unajua na hilo swali najaribu kuwajibu watu wengi. Time ambao tulifanya sisi muziki ule wa mfululizo back to back.
Yeah.
Kwa mimi nilifanya karibu miaka 12 mfululizo.
Yeah, back to back to back to back to back.
Yes, kuanzia nimekuwa sign Bongo Records 2001 sijui na mbili nimeanza kurelease hizo Bisho, mara tumetoa Ingekuwa Vipi na Mwana FA, mara Malem Tyson kaniona kanichukua kwenye movie ya Girlfriend, movie ya kwanza Bongo.
Yeah.
Kwa hiyo sikustop mpaka hiyo time ya I'm so famous, kitu kama 2010, 11. Kwa hiyo sasa kwa wengine anakuwa anasema mbona siku hizi unakaa kimya, unaona pia sana jamaa anaweza kuimba hivi.
Afu ndo nyimbo ya kwanza nikajua kwamba mshikaji anajua kuimba kumbe. Yeah. Yeah. Kumbe anajua kuimba, yeah.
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 Kwa hiyo ilikuwa ni time yangu ambayo nilijiwekea hiyo time frame kwamba huu mziki naufanya sasa hivi na nimeacha hii mitikasi ya kwenda chuo sijui nini na nini. Nimeleta kiburi huku nyumbani kwamba bana wewe dili na hawa madogo hawa ndo wanahitaji zaidi, mimi nishajipata mzee, niacha niende kujihangaikia kwenye mziki.
Yeah. Nishajipata, yeah.
Kwa hiyo nahitaji niwaaminishe hawa niliowaambia nisifate zile ndoto za walizonipangia, nataka kuifanya ya kwangu mwenyewe.
Yeah. Ndio. Mm.
Nikasema hapa najigea miaka 10 niweze kuona nilichokivuna kwenye hii miaka 10 ili kiweze kunipa kuunlock miaka 10 mingine.
Yeah.
Na ni usia alinigea anko wangu ambaye msomi, kwa hiyo alikuwa ananiaminia sana kwenye kusoma. Kwa hiyo katoka zake kusoma masters huko Malaysia ndo kaja Bongo, na ananiambia okay, unafanya mziki ni kitu poa sana, lakini nakugea hadi 2010 afu nitakuja kukuuliza kwenye mziki tunafanyaje vipi sasa kuanzia 2010 hadi 20.
Yeah.
Tunataka tena tuandike mvua na jua hivi na hivi, twende tukafanye show Shinyanga na Arusha, au tunataka tu, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo nilipofika 2010 nikaona nimefanya mziki kwa miaka 10 mfululizo, nahitaji kwenda kwenye namna nyingine.
Yeah.
Bahati nzuri au mbaya ambayo sisi tuliipata kwenye zama zetu, tulianza mziki tukiwa wadogo, na ndio maana mtu anatuona huyu mbona azeeki, unaambia lakini wewe ulinijua ukiwa mdogo na mimi pia nilikuwa mdogo.
Mm. Wewe ulikuwa mdogo, wote tulikuwa
Sema tu mimi nilikuwa mdogo lakini tayari nimekuwa fame, nimepata hiyo fame, lakini sikuwa mkubwa hiyo time.
na mishe. Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo nikasema nahitaji kuangalia namna nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo ile bahati mbaya ambayo nasema tuliipata ya tulikuwa wadogo, hapo hapo tumetoka, hatujui haso yoyote. Tumetoka moja kwa moja kwenye mazingira ya shule. Nazungumzia mimi, Mwana FA, Professor J, sijui Solo Thang, Juma Nature, wote hao tumeanza kujuana. Huyu anasoma Jitegemee, huyu TID yuko Shaban Robert, mimi sijui niko Mwenge Open Academy. Kila mtu yuko shule fulani, mnakutanaga Slipway wapi, watoto wa kishua fulani, unajua ile. Kwa hiyo hatujawahi moja kwa moja tukawa wanamuziki, moja kwa moja tukapata majina.
Mm.
Hatujawahi kuwa na duka, hatujawahi kuwa na genge, hatujawahi kuwa na kitu chochote.
Mm. Yeah. Yeah.
Hela pekee ambayo tunaiingiza ni kupitia muziki peke yake.
Mziki. Yeah.
Kwa hiyo baada ya miaka 10 nitaweza kweli kuendelea kuingiza hela ya muziki kama miaka 10 tangu nilipoanza?
Yeah. Mm.
Nikagundua kutakuwa na changamoto kidogo, kwa sababu hii ndani ya miaka 10 ambayo mimi nimeanza nikiwa mdogo, kuna wadogo wengine pia wamekuja na wanafanya vizuri na wanahitaji pia nafasi yao.
Yeah. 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 Yeah.
Ikabidi yes, nikasema ngoja niende nijaribu kuona naweza kufanya kitu gani nje ya kuwa mwanamuziki. Nikasafiri kama miaka 2, nikaenda Mamtoni, nikaona watu wanavyotafuta hela kwa ugumu, na wewe ulikuwa unawaza kwamba Ulaya huku mashavu tu, mbona hawa ndugu zangu wa Ulaya mimi nikiwaambia wanitumie kitu fulani hawatumii.
Yeah. Wanazingua. Mm.
Nikamwambia njoo mwenyewe.
Mm.
Njoo mwenyewe uone huku tunavyoishi. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikasema mimi narudi Bongo sasa.
Yeah.
Nimeshajua watu wanatakiwa waishije.
Mm.
Ule utoto wangu wote na ile mambo ya mimi mwanamuziki sijui yote nayaweka pembeni, mimi naenda kuangalia nawezaje kuishi kama mtu ambaye aliwahi kuwa mwanamuziki na ambaye aliwahi kuwa na fame huko nyuma. Hii fame siku ikija ikiisha ni nini nitakachokifanya baada ya hapo?
Yeah.
Kwa sababu nilianza kuona hiyo miaka ambayo mimi naanza kuchoka mziki, naanza kuona wasanii wengine wanakula maunga, umeelewa? Kwa hiyo haikuwa kama ilivyokuwa raha ile miaka 5 ya kwanza. Hii miaka 5 ya pili nafuata miaka 10, ndo hayo mengine yote yametokea, mara amekufa Ngwea, mara kwa hata ile hamu tena mzuka wa kufanya mziki kama zamani, unaona tuna ndugu pia wanakuangalia, afu huyu alikataa kwenda chuo, wenzake unaona anavopagawa, hali na yeye huyu.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Unajua ile we mwenyewe unaanza kuona sasa hawa walionizunguka wanapagawa hivi, mi nitawaambia nini wazee wangu?
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeelewa? Kwa sababu mwisho wa siku kuna Jay Moe, alafu kuna wewe ni mtoto pia wa mtu fulani. Yani usilete uJmo wako mwingi.
Yeah. Nawe ni kaka pia mtu fulani.
Wewe ni kaka wa mtu fulani, wewe ni mdogo wa mtu fulani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilijifunza, nikaja nikarudi Bongo, nikaanza sasa kudili na maswala ya real estate nini kwenye vile vitu viwili ambavyo viliachwa.
Okay.
Mimi sasa nawezaje hivi hiki kimoja kiwe viwe viwili, viwili viwe vitatu, umenelewa?
Yeah.
Kwa sababu mazingira ambayo ningesema nataka niendelee kuwa nafanya mziki isingeweza kunipa room ambayo leo nimeipata.
Yeah. Yeah.
Leo hii mtu anaweza kusema wow, huyu jamaa ni katika wale wasanii wa zamani, lakini hatumuoni akilalamika lalamika hivi.
Yeah. Yeah.
Unaambia kabisa nilishtuka huko katikati ya safari nikagundua huko tunapoelekea tutahitaji kuoa, tutakuwa na watoto.
Yeah. Sio.
Hawa watoto wataweza, hii hela ya show peke yake itatoshea?
Mm. Mm.
Alafu nisije nikajikuta nataka nizinduke wakati tayari nina miaka 40.
Yeah.
Nitaweza kweli kuchangamka na huku upande mwingine sitokuwa na hiyo kasi tena.
Hiyo kasi. Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikaona hapa mziki itabidi unisubirishe.
Ndio.
Ngoja mziki usubiri nipambane na huu upande mwingine. Na nilivyokuwa sasa na usoma huo mziki kuanzia 2010 umekuja na namna nyingine sasa, umekuja kuwa mziki wa kitandawazi tofauti na ile 10 ambayo tuliifanya sisi ya CD na cassette na umenelewa.
Yeah. Ndio. Awali, yeah. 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 Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure.
Umekuja sasa watu wanaanza kujifunza kuhusu masuala ya streaming, sijui zimeanza Facebook, Instagram, umenelewa?
Streaming, yes. Yeah. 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 Yeah.
Inahitaji kujibrand, maana hawa vijana sasa hivi wenzako wanawaza kujibrand.
You brand, yeah.
Umeongea vizuri sana kwamba kabla yeye hajafika kujibrand kuna vitu vingine kibao huko vya kufuatilia, lakini yeye msanii anachojua ni kujibrand tu.
Yeah. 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 Anapiga photoshoot.
Basi kwa hiyo nikaona hii game ili niweze kuifanya kama ambavyo hawa washabiki wa sasa hivi wanataka niifanye, ni lazima niwe na kipato kingine cha pembeni ambacho kitanipa kiburi cha kuweza kufanya ilhali ni msanii wa zamani, niweze kufanya kwenye hii namna ya sasa hivi.
Yeah. Yeah. Ndio.
Na nilionyesha hiyo kwamba inawezekana kwa sababu nilisikia mtu akidis, hawa wasanii wa zamani, hiyo time 2010 hivi watu wanaenda sana SA kushoot music video, unakumbuka hiyo time?
Yeah. Yeah. It was a trend. Yeah, kila mtu.
Hawa wasanii wa zamani hamna hata mmoja anaweza kwenda SA kushoot music video. Oh, kumbe hawa jamaa wanataka msanii wa zamani aende SA kushoot music. Oh, alafu Jay Moe hujatoaga ma music video, una manyimbo makali lakini haunaga music videos. Okay, basi hii inaweza ikawa ni nafasi tosha sana mi kuweza kurudi kwenye hii game sasa.
Mm. Mm.
Kwa yule msanii wa zamani akaenda SA akashoot hizo video karibu tatu, akaja akatoa watu, wow, this guy mazee, kumbe bado anaweza kufanya vitu vikubwa hivi.
Mm.
Sound imebadilika, imekuja hiyo trap na nini, imeintroduce das knowledge na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndo namna ambayo imenisaidia mpaka leo. Ndo maana mtu akiniambia nisifanye hivyo vingine, ni stick tu kwenye mziki, nitaambia mziki utaisha. Kitendo cha mimi kuweza kupata riziki ya upande mwingine ndo kinatoa room sasa kwa kina Conboi, sijui Lunya, nani. Jay Moe angeng'ang'ania yeye atake kupanda kwenye hilo jukwaa na hao watoto kila siku, maana yake baadaye tungekuwa tena sio mtu na kaka yake, ingekuwa ni watu washindani wawili, matokeo yake ingeleta conflict ndani yake.
Yeah. Yeah.
Yes. Kwa hiyo leo niko kwenye nafasi ambayo wao wakinihitaji kwenye kitu ambacho wanaona huyu jamaa anafanyaje hivi.
Mm.
Khaligraph ananiambiaga hivyo, nikitoa ma featuring ya madogo.
Mm.
Yes, unajua ni OG, kwa hiyo ananiita mi triple OG.
Yeah.
Ananiambia, wewe sio OG mazee, OG ni kama sisi, wewe umezidi hapo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unawezaje kufanya hivyo bro? Yani huyu jamaa anakuwa amekutumia beat, unajipa muda kiasi gani ili uweze kupata hiyo touch ile ile kama ulivyokuwa unafanya zamani?
Yeah.
Unaambiwa you see. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukaona kabisa kwamba unaweza kuipata hiyo touch ya hivi, kwa sababu sio mziki peke yake ambao unautegemea.
Ndio.
Ingekuwa unataka utegemee huo mziki, utakupagaisha huo mziki wa bongo.
Yeah.
Utataka utoe ngoma, watu watakwambia sasa hivi inabidi utoe amapiano.
Yeah.
Mapiano ndo zinaenda Jay Moe, unashangaa Jay Moe katoa mapiano. Sasa utaniangalia wapi bro?
Yeah.
Bro. Bro vipi?
Mhm.
You see?
Mm.
Kwa hiyo hiyo imenisaidia na ndo hivyo naenda.
Mm.
Yaani watu wakinitegemea Jay Moe miaka 3 mfululizo waachie mabenga mabenga. Si tulifanya na kina Jay-Z jamani. Kina Jay-Z wana mwaka karibu wa 7 hawajatoa kitu, hamuongei.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ila Jay Moe akikaa mwaka tumnaambia.
Sasa si ndo aliye karibu. Sasa tutaongea na nani mwingine? Jay-Z tunampata wapi bro?
Yeah, kwa hiyo nadhani hiyo ndo namna ambayo nitaendelea kuifanya, na kilichonirudisha ni kwa sababu niliona kuna umuhimu wa kurudi, kuna umuhimu wa kuja kuwatoa watu ile kiu ya kile ambacho wamesema okay, lakini si ni mwanamuziki, okay, anafanya hizo side hustle zake, lakini bado muziki unamhitaji.
Yeah. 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 Yeah.
Na ndo hicho kilichosababisha nirudi tena kwenye muziki. Kwa hiyo pia unatia hamasa, unajua tofauti na zama tulizofanya sisi, inawezekana hiyo return ikachelewa sana kurudi compare na sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Ukiweza kuweka hela fulani kidogo kwenye kitu kizuri, hiyo hela kidogo inaweza ikarudi haraka sana compare na enzi zile, you know.
Nice. Yeah. Hata kipato cha show nacho kimebadilika.
Kipato cha show kimebadilika na show zimekuwa nyingi, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Kama hapa nimeshindwa kuja kwenye show kwa sababu tu unapigiwa simu na ndo hiyo
Yeah. Yeah. Na michongo, aina pia ya michongo imebadilika.
imebadilika.
Yeah.
Kwa sababu kama sisi sasa hivi
Yeah.
nikwambia kwamba sisi kitendo cha kuanza mziki tukiwa wadogo kilikuja na hiyo disadvantage, sababu tulikuwa hatujui kitu kingine chochote nje ya mziki.
Yeah. Yeah.
Lakini advantage ambayo tunayo leo, wale ambao tulifanya mziki miaka 23 na 4 nyuma,
Yeah. Mm.
ni kwamba sasa hivi tunapata pensheni zetu sasa vizuri tu kutoka serikalini pia. Hao ni kwa sababu sisi wakati tunafanya huo mziki, hao ambao leo sijui huyu afisa mkurugenzi wa halmashauri, sijui DC, ndo walikuwa wako chuo, ndo walikuwa vijana, ndo walikuwa mafan wetu.
Yeah. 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 Ndio.
Kwa hiyo leo wamepata hizi nyadhifa, ndo maana simu zinaita sasa kwamba da bro, bwana mnaweza ukaja hapa leo.
Ndio. Mm.
Umeenda kwenye ishu ya Mwenge, kesho umeenda mkoa mwingine kuhamasisha sijui watu kujiandikisha kwenye daftari la kudumu, umeelewa?
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Yeah, na yote ni kwa sababu hao watu ambao wamepata hizo nyadhifa walikuwa either wako high school au wako vyuo hiyo miaka 20 iliyopita.
Yeah. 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 Yeah.
Ndo leo wako kwenye mashavu, huyu sijui meneja Vodacom, yule sijui wapi, yule wapi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo dili zinakuwa rahisi kuja kwenye namna hiyo, tofauti na hawa wa miaka 10 iliyopita, itabidi wasubiri 10 mingine ili fans wao,
Yeah. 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 Ili sababu iwe kubwa zaidi ya show. Yeah.
yes, sababu iwe kubwa zaidi ya show.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo watu kama sisi sasa hivi tuna namna hiyo, simu zinaita kwenye dili hizo zaidi, sio tena kwenye majukwaa ya kuperform kama ilivyokuwa miaka 10 watu wanataka ukaperform mvua na jua.
Sawa. Yeah. Kama ilivyokuwa. Yeah.
Sasa hivi watu wanataka ukaongee zaidi, ukahamasishe zaidi.
Yeah.
Hata hiyo mvua na jua yako hata haijali sana.
Mm.
Watu ndo huyu aliimba mvua na jua, okay, si tunataka wewe uhamasishe kitu fulani kwenye hawa watu.
Okay.
You good.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mfano zamani ilikuwa zaidi ni mauzo ya CD au cassette pamoja na show.
CDs, yes. Shows.
Siku hizi kuna streaming. Kwa hiyo siku hizi revenue streams ambazo zina make sense zaidi ni zipi? Maana mpunga wa streaming nao kama hau make sense kabisa yani. Yeah.
Hauingizi pesa ambayo wasanii kweli kama tulivyokuwa tunapata zamani.
Yeah.
Sisi wenyewe tulikuwa tunajiuliza hivi hawa madogo wanavyosema wanapata hela nyingi huku kwenye stream compare na tulivyokuwa tunapata zamani. I don't know.
Mm.
Na kweli hadi kina Snoop wamekuja wamesema kwamba haifanani na zamani.
Mm. Mm. Na mauzo ya CD
Zamani unajua ilikuwa distributor anasikiliza albamu yako anasema, oh, nimeipenda hii album, nitainunua hii album kwa, tutaanza na copy. Maana alikuwa anunui album.
no copy.
Yes, yeye ananunua copies kutoka kwako.
Yeah. Yeah.
Album ni yako.
Yako anabaki na masters. Yeah.
Wewe unabaki na masters, Yeye anachofanya ni kukugea pesa labda ya kopi 50,000.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anatoa kopi 50,000 ilikuwa milioni 10, kwa sababu kila kopi tulikuwa tunauza 200.
Nakubaliana. Yeah.
Yeye distributor akisema kwamba ile tape anaiuza 1,200, ana karibu 500 hivi za kuweza kumanufacture hicho kitu kiweze kuja kuwa kwenye hiyo bidhaa.
Yeah. Yeah.
Ndio maana hatukuwa tunapata nyingi, ingawaje mtu anauliza mbona unapata 200 na hiyo kanda yenu ilikuwa inauzwa karibu 1,200.
Yeah.
Kwa hiyo namwambia kuna gharama ya yeah, sorry.
Gharama ya production, distribution. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo tofauti na sasa hivi, zamani ulikuwa unakaa tu kama hapa simu imeita, kuna kopi huku 5,000 unataka uje uzifate, kopi zimeisha. Oh my God, unaona afadhali kunao milioni ngapi pale naenda kuifuata. Lakini huku kwenye streaming pazito sana.
Yeah.
Pazito sana. Na sisi kama tuliokuwa Bongo Records, advantage pekee ambayo tunashukuru nayo kwa wale wasanii wa zamani ni kwamba bado tuko kwenye hiyo umbrella ya P-Funk.
Right.
Kwa hiyo P-Funk yeye ana akili nyingi sana jamaa. Kwa hiyo aliweza kuzibana zile kazi ambazo tulizirekodi Bongo Records, hatukuweza kuziuza huko sehemu kokote, mpaka tukaja tukafanya biashara na Boomplay kuanzia 2020, miaka mitatu mpaka 2023 mwaka jana manake. Kwa hiyo mwaka huu tena tume strike deal nyingine na jamaa wengine ambao wataanza kudistribute tena, wataanza kuzistreamisha hizo kazi zetu kwa miaka mitatu mingine, ambao sasa mikataba yake ni mizuri kwa P-Funk kwa sababu anawabana watulipe sisi pesa zetu kabisa, kwa sababu yeye
Yeah. Sio mpaka wa stream. Yeah.
ni katika watu waliona hizo streaming kwenye kina Rapture, kina nani, umeelewa, nyimbo imeenda na vitu kama hivyo, alafu ikija malipo ya YouTube ya nini inamkatisha tamaa.
There's nothing.
Naona kabisa hawa watoto waongo wanawadanganya watu, kuna hela YouTube, mimi nimewekeza hela kibao, hamna hela.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo maanake hela haiko kama ilivyokuwa.
Hivi kwa hiyo kwa maana hiyo zamani kati ya show na mauzo ya album nini ilikuwa inaenda zaidi?
Vilikuwa vinaendana, vilikuwa vingi vinaendana, kwa sababu kwenye case, let's say case kama ya Professor J, ya Jay Moe, ya nani, ilikuwa shows zinakuja kwa sababu unatoa hiyo album.
Okay. Okay. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo maana yake utapata hela nyingi, kwa sababu utapata hela ya mauzo ya album na utapata hela za hizo performance ambazo sasa unaweza ukajikuta albamu yako tu ishapata dili ya kuzinduliwa Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, labda Morogoro, Mbeya.
Yeah. Mauzo na performance. Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo tayari unakaribia show 5 ambazo tayari wewe utatoa mashavu kwa watu karibu wote ambao umewashirikisha kwenye hiyo albamu yako, watapata shavu.
Yeah. Yeah.
Watu kama mimi, sijui Sogi, Malem Complex, nani, wote tumejulikana kupitia Professor J mikoani.
Yeah. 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 Yeah.
Mimi nilikuwepo kwenye albamu ya Professor J ya kwanza.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo maanake alinichukua mimi kunipeleka Musoma, napajua Musoma kwa mara ya kwanza, sijui Shinyanga kwa mara ya kwanza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua Musoma, Shinyanga 2001 sijui na 2.
Yeah. Yeah.
Huwezi amini, yani unajaribu kufikiria hivi hawa watu watakujaje?
Yeah. You can't picture hata ujue atapakoje. Lakini watu wanakuja.
Misho yangu ya kwanza nimefanya Chuga kama Jay Moe.
Yeah.
Tunakuja kuzindua Triple A, mimi na Afande Sele. My dad was asking me, baba, mnapataje pesa?
Yeah.
Kwanza yeye anavyochukulia hiyo Arusha na ugomvi, anaona kuna usalama gani wewe mpaka uweze kuniambia utaperform, utarudi mnapokaa salama? Kwanza mtalala wapi? Umeelewa?
Yeah.
Akujua hiyo mifumo kwamba kuna hoteli, kuna hivi, kuna radio station, kuna ataenda kufanya interview, you know.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mashavu yalikuja kupitia hivyo.
Yeah.
Zamani wewe ukiwa featured kwenye albamu yangu tu, wewe tayari unasubiria mashavu.
Una nafasi.
Una nafasi. Yani zaidi mimi nitasema tu make sure unatoa single yoyote before hiyo tour yangu haija drop.
Yeah, because kwenye tour unahusika. Yeah.
Manake ikianguka ili connect, nimekushirikisha kwenye albamu yangu na pia kuna wimbo wa kwako wewe umeutoa.
Ili connect, yeah. Yeah. Lakini naona chapa. Yeah.
Unaona kama Zeze.
Yeah.
Zeze ilitoka siku tunaenda siku ambayo na launch albamu yangu ya Ulimwengu Ndio Mama.
Same day ndo Zeze ikatoka.
Sio same day ikatoka na kurekodiwa pia bro.
Ilirekodiwa same day ikatoka same day.
Oho. Tumerekodi vocal kwa P-Funk. TID anasema mimi naenda kwenye huo uzinduzi kufanya nini sasa mimi, lakini ameshiriki kwenye albamu yangu na ni mshikaji wangu, umeelewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Zeze tumeingiza vocal usiku huo huo, Majani amezilevo zile vocal usiku huo huo. Tumesikiliza huo wimbo kwenye BMW ya Majani huku tukienda Diamond Jubilee na tumeuperform huo wimbo. Alafu Jumatatu yake ndo ameriliziwa sasa maredioni kwa sababu sasa ameumix.
Noma sana. Yeah.
Umeelewa?
Noma sana.
Yeah, kwa hiyo kulikuwa na namna hiyo, mashavu yalikuwa yanatoka hivyo na imagine mimi nimetoa hilo shavu la Zeze hivyo. Alafu hiyo Zeze ikaenda, hamna mtu hata kuamini hiyo ngoma itakuja kuwa kubwa kuliko zote ambazo watu walirekodi before hapo.
Yeah.
TDA matokeo yake ananichukua, tunaenda naye kwenye tour ya East Africa.
Yeah.
Mimi, Chameleone, TID na Redsan. Kupitia Zeze tu ananiambia mimi nilikwambiaje mimi nitakupa mashavu.
Mi competition yangu ya kwanza kushindana kuimba ilikuwa nyimbo ya Zeze.
Unaona?
Yeah. Kwa darasa la sita sijui la saba.
Yeah, watu hawakuwa wanaamini kwamba R&B alafu imeimbwa kwenye Kiswahili alafu ina sound kama R&B ya nje.
Yeah, yani ina sound kama R&B, R&B.
Yes, lakini it's in Swahili, umeelewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Mtu anasema wow, nyinyi jamaa mlikuwa mbele ya muda.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa iko namna hiyo.
Yeah.
Zamani ilikuwa inatoa hiyo mashavu kwa sababu watu wanafanya show kupitia zile albums ambazo wanatoa.
Yeah.
Ilivyokufa tu hiyo distribution system, na ndo hapo wasanii walipoanza kustruggle hata kufanya hizo shows. Zamani tulikuwa kila weekend msanii anafanya show kila weekend. Mimi naweza kutumia hela ovyo kwa sababu nina uhakika weekend ijayo nina mchongo, weekend inayofuata nina mchongo.
Tanzania ni kubwa, dunia ni kubwa. Weekend ijayo.
Yani sometime mimi na malengo ya tunaweza tukaamua tu twenzetu Arusha, hata hatujaitwa na mtu yoyote.
Lakini mkifika tu,
Boom, tuko Arusha, tukifika pale tayari yani tushapata hela ya Moshi, ya Mererani, ya sijui Mtoa Mbu, karibu Babati, karibu show 4 tumepata, tuko pale pale.
watu wakisikia. Yeah.
Mwezi mzima mtu hujarudi Dar.
Yeah.
Mpaka unakataa show unasema aisee, inabidi turudi home.
Yeah.
Kwa hiyo tofauti na sasa hivi, na ilikufa hapo. Sasa hivi huoni mikoani wanaenda ma DJ zaidi. Umeelewa? Sasa hivi huoni wasanii wakienda mikoani eti yuko Kahama sijui Bukoba.
Yeah.
Zamani sisi kila sehemu. Mimi nakumbuka hiyo ninaokuambia, tunalia, tunaambia promoter tumrudishie hela ili show zife turudi Dar. Tumepata show 9. Hamna kurudi Dar hizo show. Show zenyewe zinafanyika wapi? Chato. Ndo mtu unaijua Chato, ndo Chato imekuwa jimbo. Marehemu Magu ndo unasema yule Magufuli ndo anatokea hapa Chato, ndo limekuwa jimbo.
Yeah.
Una hela hujui hata uzifiche wapi, huko Nyakanazi, huko Bukoba, Wabanyamulenge wanateka magari, unaficha hela kwenye soksi, unazitoa tena unazificha huku, unaficha kila sehemu kwenye siti ya daladala
Utalipa cash, hamna M-Pesa.
Hamna M-Pesa, hamna nini miaka hiyo.
Yeah, benki ambayo imesambaa hapo ni NMB tu.
Na ndo hapo ilibidi watu wafungue account. Mimi nimefungua NMB nikiwa Chato. Natoka hotelini kwenda NMB huko benki, inabidi ukodishe daladala. Daladala ni baiskeli.
Noma sana. Noma sana.
Tu sasa hivi wanakuambia Tanzania bado tuko nyuma. Ya wewe.
Wewe ndio uko nyuma. Amen.
Sasa wewe uko nyuma sana.
Yeah.
Tanzania wanasema tuko nyuma.
Yeah.
Ai, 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 ai.
Yeah.
Watu ilikuwa noma, ni unatoka Dar unaenda kwenye show Shinyanga, unapitia Nairobi bro.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe unakumbuka hiyo time?
Yeah, ila hiyo time nilikuwa mdogo sana. Hizo mishe za kusafiri bado.
Kabla Mkapa si ndo kajenga hiyo barabara ya kwenda Mwanza.
Yeah.
Before hapo manake hiyo barabara sisi tunaanza kuwa wasanii ndo inajengwa.
Lazima yeah hivi.
Kwa hiyo lazima tupitie Nairobi, tutokee Sirari ndo utokee Mwanza.
Yeah. Ndio uje. Yeah.
Show inaisha Mwanza, inabidi mpitie tena Nairobi. Mimi nimewahi kwenda na Mike T kwenye show Kampala.
Tumepitia Busia, yani tumepita Kenya, tumetokea, tumeenda boda ya Busia, twende tutokee Kampala, kwa sababu hiyo njia ya Bukoba haiwezekani.
Afu hizo. Yeah. Yeah.
Eti utoke Dar unaanza kwenda Kampala, kwanza Bukoba unafikaje? Sasa hivi tu Bukoba yenyewe unafika kesho sijui.
Mm.
Sasa miaka 20 iliyopita ilikuwaje?
Yeah. Afu hata flights sio kiivo. Kwanza zilikuwa ghali kuliko hata sasa hivi.
Isia flight gani hiyo time tunafanya ya Tanzania imekufa.
Yeah. Yeah. Hamna yani, yeah.
Shirika la ndege time hiyo alikuwepo, ushanaelewa bwana, alishadedi zake.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo je, kwa sasa hivi unavyoona asilimia kubwa ya talent wanaishi kwa kutegemea nini zaidi?
Wasanii sasa hivi sijui, mimi ukiniambia wanaishi kutegemea nini sijui, kwa sababu nikikwambia ambao wanategemea labda streaming wapo naamini, lakini inawezekana wakawa wafiki 10 kwenye hawa wakubwa ambao yes, kuweza kusema kwamba bwana hawa streaming zinawalipa, lakini asilimia hiyo ya 90 ya hao waliobaki sijui, kwa sababu ukiniambia mimi show watu wana perform karibia, show inafanyika Kidimbwi wana perform wasanii karibu 40, sipati picha watu wanalipanaje, wanalipwa vipi pale,
Ambao wanapata stream za kutosha kuweza kuzitegemea. Yeah. Yeah. Yeah.
sijui umeelewa?
Yeah.
Yani sipati picha, tofauti na zamani. Zamani ilikuwa show ina watu 10, 8, 6, na yote mtaperform Diamond Jubilee, watakaoenda Mwanza watapungua kutoka kwenye ile idadi, wachache tu ndo wataenda kule.
Yeah. Mm. Yeah.
Lakini sasa hivi kwa kuwa unaona shows hamna nyingi, Jay Moe akipata show kila mtu atataka aje kuimba.
Mm.
Kwa hiyo matokeo yake unashangaa show ina watu 40. Hiyo tu inaonyesha jinsi gani hakuna hela kwenye hizo shows, na hizo shows zenyewe hazipo nyingi sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Haziko nyingi. Yani shows zile kama za sijui Bongo Flava hana, manake Sugu analawama na kila mtu, manake kila mtu atakuwa anataka amgee hiyo show.
Yeah.
Manake hao wasanii tena hawana sana
If your concept kali sana sana. Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure. Sana yeah.
sana, yeah, sana kubwa sana na inafunza.
Yeah. Big up kwake, yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, wasanii wa zama zangu mimi wamezoea kufanya shows na ma CDs, umeelewa bwana?
Yeah, kule lazima upige live.
Kule lazima upige live, kule wanataka uperform 2 hours.
Yeah. Yeah. Lazima una stamina. Unaweza kuwa una ngoma afu una stamina.
Yeah, Alliance ukipewa pale show ujue, yeah, wakikugea afu wakasema next time tena wanakuhitaji, maana yake ulivunja vunja sana record nyingi sana za kijinga kijinga ambazo walikuwa wana hiyo wame misconcept kwamba watu wa zama hizi hawa hawawezi hizi show.
Eh. Yeah. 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 Hawezi, yeah.
Kama yangu mimi si uliona, mimi nilikuja nikiwa rapa wa kwanza, washafanya kina Dully, TID, lakini nilichokuja kukifanya hapo kila mtu anaona ya jamaa rap wanaweza kuperform na bendi kuliko hata wanaoimba.
Yeah. Yeah. Watu wa kuimba. Yeah. Mm. Yeah.
Ni kwa sababu hakukuwa na hiyo platform.
Yeah. Yeah.
Yes, ndo sasa hivi tunavyoongea watu 40 wakienda kuperform, tutawezaje sisi kuona real talent pale?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu huyu ataperform dakika 5, huyu wimbo mmoja, hatuwezi tukaiona vizuri, tofauti na zama zile.
Yeah. Yeah. Yeah.
Zama zile ukisikia East African concert ile ilikuwa inafanyika Triple A, ile inaleta wasanii kutoka Kenya wanakujaga Arusha. Ukikosa hiyo show unaumia,
Yeah.
na inakuwa tu ina watu 6 labda, bonge moja la platform, wawili wanatoka Kenya, wanne wanatoka Tanzania bara huko.
Yeah. Bonge la platform. Yeah. Yeah.
Ilikuwa sio mchezo.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo sasa hivi hakuna shows.
Yeah. Yeah.
Shows nyingi naona wanafanya ma DJ zaidi kuliko wasanii, labda kwa sababu hawajatoka tena kwenye zama kama zangu, na naona wao ndo hawataki kupata hizo hela.
Mm. Yeah. Nani? Wasanii?
Wasanii wengi wa sasa hivi mi sioni wakitaka kujihangaisha sana.
Manake kivipi yani?
Sasa wao kama shows wanapata ma DJ, na mi ni msanii wa sasa hivi na wimbo wangu mkali unafanya vizuri, kwa nini sitaki kwenda kufanya show like Kahama this weekend, next weekend niende Masasi, next weekend niende sijui Sumbawanga?
Ni tour naye. Yeah. Ah, okay. Nimekusoma.
Si ndo hela zilipo sasa huko?
Ndo zilipo, yeah.
Ma DJ wanapiga hizo hela.
Yeah.
Mimi ninaye mpangaji wangu pale DJ Msabato yuko Times FM hapo. Anasafiri kila last week alikuwa nani Mererani. Na anakatiwa tiketi ya ndege nini, you see?
Fresh, yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaona why not country boy man?
Yeah.
Like kwa nini sasa?
Unadhani ni kwa nini?
Nyinyi vijana mna shida gani?
Sijui, unadhani tuna shida gani?
Mnasubiri kupigiwa simu. Hizi simu zimelemaza sana vijana.
Okay, nacheka lakini hebu ngoja ni serious kidogo. Kwa hiyo yani unachosema ni kama nimetafsiri vizuri ni kwamba hatutafuti kazi.
Yes.
Tunasubiri zije.
Yes. Tunasubiri simu ziite, kila kitu kiite. Wewe umeongelea kuhusu Majani.
Ndio.
Hadi umeuliza Majani Chuga anafanya nini?
Yeah.
Ndo hapo kwamba tunasubiri dili zije. Majani aliangalia interview ya Mlokozi, yule bilionea wa Babati.
Yeah.
Akamwambia waifu wake, huyu jamaa ana mitazamo kama yangu, nitamtafuta au nimpe idea zangu. The next thing you know, ndo imeleta hizi dili zote. Kina Jay Moe amekuwa mabalozi wa sijui Tanzanite Vodka, sijui Juma Nature. Hivyo ameenda amestrike dili ya mamilioni ya hela na ule jamaa. Lakini Majani angekuwa amekaa anasubiria Mlokozi awatafute wasanii, hiyo hela ingetokea wapi?
Ndo amtafute yeye. Yeah. Hebu take me back kidogo. Unajua, sio kila mtu anajua the intricacies za kati Bongo Flava inaanza kuwa Bongo Flava na kazi ya sanaa inakuwa kazi, sio sanaa tu. Kwa kipindi kile tofauti kubwa kati ya, maana kulikuwa ni studio mbili zaidi, ilikuwa kwa Master J na Bongo Records. Tofauti kubwa ya hizi studio mbili au kufanya kazi na hawa watu wawili zilikuwa ni zipi?
Tofauti zake zipo. Naona watu wengi wakielezea Bongo Records wanaiweka kwenye namna ya ilikuwa sehemu fulani yenye hofu nyingi, inawatia hofu. Yule muhusika anayeenda kurekodi alikuwa anapatwa na hofu, na yote labda ni kwa sababu watu walivyokuwa wanamuinterpret Majani kwa ile time, unanielewa? Alikuwa anaonekana mtu fulani mkorofi, hayuko friendly na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah, compare na ilivyokuwa kwa Master J, na labda kwa kuwa naona kwa Master J muda mwingi hakukuwa hata na Master J mwenyewe, walikuwa kina Ludigo hiyo time ambayo si tumerekodi nyimbo za Wateule, sijui watu kibao.
Yeah. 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 Yeah.
Alafu akaja kina Makochali.
Yeah.
Kwa hiyo naona kwa Master J ilikuwa zaidi matangazo zaidi, pesa za matangazo zaidi, tofauti na Bongo Records ilikuwa muziki zaidi, watu wapige mangoma, albamu itengenezwe, mamu auziwe, watu wapige hela, waende tour, albamu ya mtu mwingine. Na ndio maana Bongo Records baadaye Majani alivyokuja kuisimamisha hiyo Bongo Records, hakuwa anahitaji tena wasanii ambao sio wa Bongo Records awafaidishe na hiyo tagline ya Bongo Records.
Yeah. Kwa ilikuwa lazima uwe ndani ya label.
Yes, ibidi uwe Bongo Records ili uweze kufaidi hizo kila kitu cha Bongo Records. Na ndio maana watu kama Ngwea walikuja wakawa signed Bongo Record, rest in peace.
Yeah.
Watu kama Mandojo na Domokaya walikuja wakawa signed Bongo Records. Sasa hapo ni time ambayo Majani anaona nahitaji kutanua wigo wangu kwenye hawa waimbaji sasa. Maanake hapo nyuma alikuwa anaonekana ni mtu fulani hapendi waimbaji.
Ilikuwa ni rappers. Yeah.
Yeye alikuwa yuko kwa rappers zaidi, Jay Moe, Solo Thang, sijui Juma Nature, Professor Jay, you know, yeah.
Yeah. Yeah. Yeah. Yeah.
Baadaye akaja akaleta waimbaji, akabadilisha hiyo sound, akaanza kuleta Daz Nundaz, wakaja MB Dogg, ndo sasa hiyo sound hiyo ya Bongo Flava, hiyo sound ya Majani kuanzia kwa MB Dogg, ndo hapo sasa kama imefanesiwa hivi, utamu ukaanzia pale. Ndo hii sound ambayo leo tunaona wanaitumia wote hawa watu wengine. Yeah.
Yeah. Yeah.
Before hapo haikuwa sana hiyo kama ile sound ambayo ya Bongo Flava aliyoileta Dully alipoianzisha.
Yeah.
Majani aliiletea uzito wa ile sound yake.
Kwamba okay, hawa watu wanapenda huo uzito wa saundi yangu, ngoja huu uzito ambao unatumia kwa hawa na rap ni uweze kuleta kwenye uimbaji zaidi.
Ndio.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tofauti yake ilikuwa ni kwamba Bongo Records palionekana hapana mzaa mzaa sana, kazi zaidi tofauti, hapakuwa na maskani.
Mm. Ilikuwa ni kazi. Yeah.
Na wasanii wanapenda maskani, unajua.
Mm.
Wasanii ukiweza kuwapa access tu ya bwana hapa fresh tunakunywa, hapa fresh tunakunywa. Unajua kila siku atakuja.
Wanajaa. Yeah. Yeah.
Lakini wakiona sehemu fulani bwana, no, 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 no.
Yeah.
Hapa haruhusiwi kunywa. Bwana vipi hapa tunaweza kuvuta?
Yeah.
Hapa haparuhusiwi kuvuta.
Yeah.
Lazima wataanza kupaona hapo pagumu.
Yeah.
Na wasanii walikuwa wanapenda mambo ya kisela time ile.
Mm.
Ndio maana walikuwa wana prefer kwa Master J kuliko kwa P-Funk.
Yeah. Yeah.
Wanaona kwa P-Funk ataambiwa arudi kesho, kesho, kesho kutwa, karibu wiki nzima.
Yeah.
Kumbe mimi mwenyewe nilikuwa sign pale, na mimi kabla sijarekodi wimbo wa kwanza nishakuwa naenda studio karibu mwezi mzima, naenda tu pale napiga story. Kwanza nafurahi yani kwamba da, nimetoka mtaani leo hii nashinda kwa P-Funk, huyu jamani nilikuwa namuona kwenye gazeti eti leo hii mimi ni msanii wake.
Yeah.
Yaani hata kama nitarekodi baada ya miaka 3, I'm good.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa kwa mtu mwingine unakuta ameambiwa ratiba yake labda njoo kesho kutwa saa 7. Yule ana asili ya kizungu, kwa hiyo ana hiyo saa 7 kweli yule.
Saa 7 kweli. Yeah.
Saa 7 umeshindwa, umekuja saa 9 kwa sababu wewe jina kubwa, yeye hiyo haelewi.
Mm.
Na amewahi kuiprove hiyo hadi kwangu. Sugu Triple OG alikuwa ana session yake. Na kaniambia kabisa kwamba wewe ilibidi uje kesho, lakini kesho nina session na Sugu saa 9, kwa hiyo wewe haitowezekana, nitakwambia uje siku gani.
Mm.
Alafu ananipigia simu saa 11 kwamba Sugu hadi sasa hivi hajatokea, please come. Na mimi nafika, tunaanza kurekodi, Sugu amekuja. Alafu ananiambia bro, nilikwambia uje saa 9. Sasa hii saa 11 mzee.
Mm.
Kwa hiyo unaweza wewe ukaona kabisa hakuwa yeye anaweka hiyo double standard kwamba huyu msanii mdogo, huyu mkubwa.
Yeah.
No.
Yeah.
Yeye aliweka nidhamu kwa mkubwa mdogo, yote sawa.
Yeah.
Yeye alichokuwa anajali ni ubora wa wewe unachokifanya, na ndio maana kila mtu alisubiri mwenzake.
Yeah.
Mimi nilisubiria Juma Nature kutokana na nafasi yake, nikamwambia your time will come, wewe vumilia, time yako itakuja.
Yeah. Yeah. Mm. Subiri kidogo. Yeah. Yeah.
Nikavumilia kweli na time yangu kweli ikaja. Kwa hiyo ilikuwa hivyo hivyo kwenye kila rotation ya mtu kwamba sasa hivi sikurekodi wewe, wewe unahitaji single 2 tu, alafu sasa hivi focus yangu yote iko kwa Ngwea, tunataka tutoe project ya Ngwea.
Ndio. Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo mziki pia ulikuwa mtamu, ulikuwa una uwezo wa kutoa tu nyimbo 2 kwenye rotation ya mwaka mzima, lakini ukasikika mwaka mzima, kwa sababu hapo ambapo unafanya hizo nyimbo 2 kuna wasanii wengine 4 wamekushirikisha kwenye nyimbo zao.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Na features nini?
Yes, kwa hiyo unajikuta huko kwa Feruzi, huko kwa Professor J, huko kwa Mwana FA, huko sijui kwa TID.
Yes. Bado uko on air. Na show bado una yeah.
Kwa hiyo shows zinatokea.
Yeah.
Yeah, hiyo ndio ilikuwa uzuri wake na ndio ilikuwa tofauti tofauti na kwa Master J, wasanii ambao walikuwa wamesainiwa baadaye sioni kama alifocus nao sana.
Yeah.
Marehemu Geez Mabovu, Fidi alikuwa pale, Squeezer alikuwa pale, Wagosi walikuwa pale wamerekodi.
Squeeze.
Yeah.
Yeah.
Yeah, even at Blasters ile albamu yao ambayo ilifanya vizuri.
Yeah.
Yeah, walifunga kazi nadhani yenye Chemsha Bongo.
Mm.
Walirekodia pale pia wakiwa na Professor Ludigo ndo alikuwa producer pale.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo tofauti ilikuwa kubwa. Bongo Records yenyewe ilikuwa inawaza imchukue msanii imtengeneze alafu ikafanya naye biashara.
Mm.
Wote tulienda pale tulitengenezwa. Mimi nikienda pale sikuwa na ubora ambao leo ninao.
Ndio.
Kwa hiyo vitu vingi ulitengenezekea pale pale kupitia wengine walichokuwa wanakifanya.
Mm. Mm. Yeah.
Majani anakusikilizisha nyimbo za Profesa ambazo hazijatoka bado, na kwa wakati ule Profesa was very big.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo unajifanya una mistari yako mkali, sijui unajifanyaga sometime Profesa haniwezi.
Msikilize.
Shakula kula bia zako za kijinga mtaani huko, Majani akakwambia haya, rekodi unacho rekodi wewe.
Msikilize kwanza. Mm.
Si au mwezi uja hakuwezi rekodi. Alafu kimaliza naambia wewe umerekodi ujinga kabisa. Ah bro, huu sio ujinga. Kapiga pause afu anakuashia cha Profesa J alichokifanya juzi. Alipita hapa studio. Kwamba sikiza alichofanya Profesa.
Mara kibao tunaambia Majani, futa hiyo vocal,
Turudie.
sirudii kitu leo, sina cha kurudia, naomba niende home nikaandike kinachofanana na ulichonisikilizia.
Ah, okay. Safi.
Hiki nilichofanya hamna kitu, yaani kama nilikuwa najidanganya mimi ni mkali. Shit bro, naomba hii beat nikaandike. Yeah, kwa hiyo hizo zote sijui maisha ya boarding, sijui mvua na jua, zilikuja na ubora huo wa uandishi, kwa sababu alikuwa anakuchallenge na wale waliokuwa wako juu yako, kwamba unataka kuwa bora, emsikize hivi, nataka ufanye something like this. Ukisikiliza unasema okay, mi naweza kukibiti hichi kitu, acha nikaandike. Kwa hiyo naweza kumzunguka kwamba profesa yeye kaja kwenye namna hii, sijui zali la mentali, okay, mi namzunguka huyu jamaa afanyagi hizi presentation kama za kwangu mimi za shule shule, sijui bisho, sijui nini nini.
Sawa sawa.
Mimi sasa nazi extend hizi content zangu ili nipishane naye huyu jamaa, lakini kwenye pen game yake hiyo hiyo, na ndio hiyo iliyoweza kujenga all of us.
Yeah. All of us. The whole industry kwa ujumla wake.
Ilikuja hivyo.
Yeah.
Wengine pia walisikiliza kwa Jay Moe wakajiongeza na cha kwao kikaenda like Mwana FA hivyo hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwamba da bwana, mimi napenda sana hiyo pen game yako, inabidi ni spend time nyingi na wewe. Yeah, kwa sababu mimi naona vitu vingi vinafanana na the way you do it.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo na ikazaa kweli hivyo.
Yeah.
Yep.
Kipindi uko active back to back to back to back to back to back. Kuna ushauri gani ambao umewahi kupewa ambao ulikuwa sio kabisa yani?
Inawezekana ikawa sio ushauri niliwahi kupewa ambao sio, lakini mi nimeaminishwaga sana enzi hizo kwamba bwana wewe jamani mkali sana, sema hauna bahati. Da, yani wewe noma, ujue ungekuwa mbele ungekuwa huko mbele. Unajua inakuua kabisa hiyo, like oh my God.
Sasa unaichukuliaje hiyo?
Hivi mi bahati yangu itakuja lini?
Na kwa nini anakuwa anasema hivyo?
God, please jamaa.
Hapo anakuwa anafanyaje?
Jamaa anaongea hivyo yani. Like, okay. Sawa, mi acha niendelee kufanya hivi. Na P-Funk alikuwa ananiambia tu bwana, wewe unaona jamaa, mi najua wewe ni mkali kuliko huyu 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 huyu. Lakini unahitaji kuwaaminisha watu wewe mkali kuliko hawa jamaa.
Yeah.
Hawa jamaa wana namna fulani ambao wanafanya iko rahisi watu kumuona mkali tofauti na wewe.
Ni nini? Ni bahati kweli? Ni nyota? Ni
Mimi siamini kwenye bahati sana. Nadhani kila mtu anakuwa na time yake ambayo imelengwa.
yeah. Yeah.
You know, mi nilikuwa naona donge kwa Juma Nature, naona donge kwa Feruzi, amenikuta hapa, alafu mbona wametoboa namna hii, naonea donge.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini nahisi wao Feruzi ananionea donge mimi sasa hivi. Wanaona huyu jamaa miaka 20 bado anatoa madude yanaenda.
Bado hiyo. Yes.
Kwa hiyo sikuweza kufanya kwa wakati ule.
Ndio.
Lakini sasa kwamba okay, after hawa wote unaoona wenye bahati yako itakuja mbele wakati hawa tena hizo bahati zao hazipo.
Yeah. Amen.
Kwa hiyo yeah, mimi niliamini tu kwamba my time will come.
Yeah. Yeah.
Yes.
Yeah.
Na kweli ikafika time ye mwenyewe Majani ananiambia, you see, nikwambiaje jamaa zako hawa wana struggle hawawezi hata kutoa single sasa hivi, lakini wewe tukizungumzia waliofanya miaka 20
Yeah. Yeah. Hamna.
kwenye sasa hivi, I say, manake kama vile Prof maskini anaumwa bro, Mungu aendelee kumuimarisha.
Yaani ni wachache sana. Yani
Ngwea hayupo, Solo Thang yuko Mamtoni, FA yuko bungeni.
Yeah.
Kwa hiyo it's maybe mimi AY, yani AY afadhali umetoa goma. Sasa usipotoa wewe na mimi nisipotoa, hatuna tena, generation yetu inaondoka imo.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah, kwa hiyo mimi nipo hapo kwa sababu ya ile generation yangu ambayo ilikuja kwenye game mwaka 2000, kwa sababu naona tumebaki wachache ambao tuna uwezo wa ku still do it, you know, the best way you know how.
Yeah. Yeah.
Yeah, na hicho ndo kitu kigumu, sio tu kwamba huyu alifanya zamani basi walazimishe watu wakipende hiki unachokifanya sasa hivi. No, inabidi pia kiwe bora.
Ndio.
Kiwe bora kama kile bora ulichokifanya zamani.
Kiwe kina hadhi. Yeah.
Yeah, kiwe kina hadhi, mtu anasema yeah, sio ije kwenye hiyo umbrella ya unajua huyu msanii mkubwa wa zamani.
Yeah. Yeah. Ile ile. Yeah. Sawa kabisa.
Na mimi nawaambia hiyo watu msilalamike, sijui media zinapendelea madogo, hazipendelei madogo wazee.
Yeah.
Si tulivyokuwa wadogo pia Si tumependelewa sana. Sisi tumepigwa time ambao kina Sosibi ndo wametugea kijiti. Kukuluka kala zako wewe zitakuponza. Zilivyoanza kutoka hizi we bishotu zilipigwa kuliko Kukuluka. Mbona bro hajalalamika? Sema hao walikuwa wajanja, walivyoona kabisa kwamba game ilivyoshika ilishika kwenye generation yetu. Hawa kina Sosibi wakajikuta amekuwa presenter yuko kwenye radio station anafanya. Kwa hiyo kwao ilikuwa kesi yao haikuwa ngumu tena.
Yes.
Sijui Zavara kaingia kwenye mambo ya media, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Wote wakatoboa. Hawa sijui kina KBC wote tunawajua akiwa kwanza unit. The next thing we know ni presenter katoka UK sijui Marekani ana present kwenye.
Yeah. Yeah.
Sasa msanii wa sasa hivi game ikishaisha analalamika.
Yeah.
Sio Jay Moe katafute kazi ka radio fulani pale, unajua jua kuongea na wewe ujishikize.
Nasubiri simu ziite.
Unasubiri simu.
Sawa kabisa. Je, tuna segment kwenye podcast yetu inaitwa Nje ya Boksi. Na kwenye Nje ya Boksi huwa tunajaribu kupata msasa haswa kutoka kwa mgeni wetu. Na kwa leo tuko natamani kuongelea show business na wewe. Especially as unajua one of the pioneers, unajua, na show business kivipi kwamba tayari tunajua there's the show and the business.
Yes.
Na even before the show there's the talent, sanaa yenyewe. Na inaonekana kama vile sio rahisi sana, au niseme hivi, inaonekana kama vile kuwa na kipaji haina guarantee yoyote.
Yeah.
Just cause unajua kuandika vizuri, unajua kuchana vizuri, unajua kuimba vizuri, ni kizuri, lakini haina direct translation to success as an artist.
Yeah. Success. Yes. Yeah.
Ambayo inamaanisha nini pia? Kuandika sio kwa artist.
Ndio.
Even being a musician doesn't make you an artist, doesn't make you a commercial asset.
Yes. Kweli.
Kwa hiyo, kwa experience yako wewe na ulichofanya, ulichoona na unachokiona sasa hivi, ni namna gani haswa kwa mtu ambaye anafanya kazi za sanaa, kwa sababu it's wider than just music.
Yeah.
Kwa kazi za sanaa, how do you connect the talent to the business, and hivi vitu ni tofauti kiasi gani ili wewe ujiandae kisaikolojia kwamba nitakapofika hapa hata mimi inabidi niwe hivi ili hiki kiende?
Yeah. Huko nilipotoka mimi muziki ulikuwa umejawa au sanaa na mafanikio yake yalikuwa yamejawa zaidi na kipaji ambacho huyo mwanasanaa anacho. Lakini kwenye dunia ya sasa hivi nadhani sanaa na kipaji chake kinaweza kikawa na kinahitajika 30% hadi 40% tu. Hizi 60% ndo ambazo zinaweza kukuvusha wewe na sanaa yako na kipaji kwenye mafanikio ya hicho kipaji chako au sanaa unayofanya, tofauti na ilivyokuwa zamani. Sasa hivi kuna namna kibao ambazo usipozifanya na ukaamini tu kwenye kipaji chako haitoshi. Na tukija kwenye hilo swala la biashara, maanake kuna muziki wa biashara, kuna biashara ya muziki
Kuna muziki wa biashara na biashara ya muziki.
na biashara ya muziki. Kwa hiyo kwa mwanamuziki hivyo ni vitu unatakiwa uwe na elimu navyo. Muziki ambao tulitoka nao zama zetu, tulikuwa unaweza fanikiwa bila kuwa na au watu wengine ambao watakusaidia kwenye hizo namna nyingine. Hatukuwa tunawahitaji hao watu compare na tunavyowahitaji leo. Leo mimi naweza kufanya biashara yangu ya mziki kwenye mfumo labda wa pembe tatu ambao nahitaji mimi kama msanii, nahitaji timu yangu ambayo itanisaidia kwenye biashara ya huo mziki wangu ninaoufanya, ambayo itabidi hii timu yangu iniambie sometime hiki sio sawa, hiki sawa, kwa sababu wao wanakuja na hizo perspectives za kibiashara sasa.
Yeah. Ndio. Sawa.
Tofauti na mimi nitawaletea ubishi wa Lakini zamani hiki kitu mimi nilikuwa nafanya na kilikuwa kinatoboa.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi hakuna, watakuja watoto wadogo, utawaletea we ujuaji, utahisi hawa wadogo wanakutoa nishai kwamba wanajua zaidi, kumbe ndo dunia ya kwao sasa hivi inataka hiyo kitu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilitengeneza hiyo triangle ambayo na mimi Jay Moe side moja, na side nyingine ya watu ambao watanisaidia kwenye masuala ya biashara, alafu na side nyingine ambayo itadili na masuala yote ya production ya hicho kitu ninachotaka, ninachokiandaa
Production, biashara na wewe.
na mimi. Kwa mimi artist niko kwenye engo moja, engo nyingine nahitaji kuwe na Daz Knowledge ambaye atasaidia kwenye hizo audios, na nahitaji mtu kama Traveler guaranteed kabisa, sio leo nafanya huyu, kesho simpati huyu.
Yeah.
Nahitaji huyu jamaa awepo hapa ili nikimalizana na Dazi manake nina uwezo wa kufanya visual na huyu jamaa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu nahitaji hawa watu sasa, okay, tunao huo mziki umeshafanyiwa mastering na hiyo visual tayari imeshatimia, tunaenda wapi baada ya hapo? Kwa hiyo sasa hivi naona bila kutengeneza hizo timu, nadhani wasanii wengi watafeli kwa kutaka kufanya hicho kitu kwenye mfumo mmoja tu wa yeye kama alivyokuwa anafanya zamani. Na ndio maana unaona watu kama kina Majani imekuwa ngumu sasa kwa sasa hivi, kwa sababu inahitaji hizo triangle nyingi.
Yeah.
Yani akiwa na Jay Moe awe na timu yake itakomfanyia production, sio yeye tena kama P-Funk na watu ambao watamwambia bwana, hizi nyimbo tutazipeleka labda 1 RPM, hizi tutazipeleka Orchard, hizi tutapeleka, kwa sababu hao wanaweza kutulipa hivi, huku tufanye hivi, pale twende tufanye sponsor ya hii content yetu, pale tufanye hivi, vitu ambavyo ukitaka uvifanye wewe kwenye mlongo wako mmoja wa mimi msanii havitoweza kwenda.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa maana yake hapo ndo mimi naweza kuconnect talent yangu na hizo musical thoughts zangu ziweze ku merge na huu upande sasa wa matakwa na industry inachokitaka.
Yeah.
Kwa sababu hili sasa kwangu kigeuke kuwa biashara, niweze kukifanya kile ambacho consumers wanakitaka. Kwangu siwezi kukiona kitakuwa biashara kama mi nasema hii bidhaa nimeitangaza afu hamna wa kumuuzia. Yes.
Usipouza mna biashara. Yeah, maana biashara ni mauzo.
Manake biashara ni mauzo.
Yeah.
Manake hiyo bidhaa ukiweza kupata wateja wake wakisema bwana pale tumependa sana, sema punguza sukari, da, hiyo ni faida sana, kwa sababu unajua ngoja tujaribu kupunguza sukari tuone.
Yeah. Kwa kupokea pia feedback nini.
Sasa hizo nitazipokea vipi? Manake ni ile timu yangu, ile timu ndo itaniambia bwana, unajua kulikuwa na vichekesho, watu wanasema msanii kapewa dili labda ya kuadvertise kampuni fulani, alafu anaposti kwenye social media handles zake, jamaa wanamuuliza maswali kuhusu hiyo product, lakini yeye kazoeaga, yeye ni msanii mkubwa, hata ajibugi comment.
Yeah. Ajibu comments. Yeah.
Anajikuta ajibu kitu, wale wenye product wanaenda wanaangalia, mbona jamaa ajibu kitu huku, dili imepotea.
Yeah. Yeah. Ile inapotea.
Kwa hiyo maana yake mimi sasa wale watu wanaweza kuniambia mimi ni group gani la watu nahitaji kuengage nalo zaidi, wapi niongeze nguvu zaidi, kwenye demographic numbers gani, tunahitaji kuongeza nguvu East Africa zaidi.
Yeah. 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 Yeah.
Kitu ambacho ingekuwa ngumu mimi niwaze kuandika wimbo, mimi niwaze kuandaa hiyo idea ya music video mimi na kurelease mimi na kila kitu mimi, promotion.
Promotion nini. Yeah.
Kwa hiyo hapo ndo ambapo narudi nyuma kwamba kwenye zama za zamani ilikuwa msanii anaweza kuwa na talent ndogo na atoboi, kwa sababu mafanikio ya zamani ilikuwa unahitaji uwe na kipaji kikubwa.
Kubwa, yeah. The talent ndio ilikubeba.
Lakini si tumeona akina Rick Ross wamefanikiwa hata sio marapa wakali hivyo, lakini hiyo saidi nyingine jamaa sio mchezo, yani ameiva.
Wameiva.
Ukisema tu anaachia ma music video, anaweza kupiga hiyo kila baada ya siku mbili music video 10. Kina DJ Khaled wamefanya nini? Ukisikia Khaled anatoa album mzee, unaona huyu jamaa kuna music video ataachia saa 1 usiku, afu kuna nyingine saa 5 itatoka. Kwa hiyo
Biashara.
hiyo biashara yeye anavyoitako, wewe mwenyewe unaona wow, kila mtu angeweza kufanya vile ingeenda.
Yeah.
Na nilikuwa nawaambia wabongo kwamba mziki wa bongo especially kwenye rap huko bado hakuna competition, kwa sababu hakuna hata msanii mmoja ambaye anaweza kudare hiyo compare na wenzetu wanavyofanya.
Yeah.
Msanii wa bongo yoyote, we sema bwana sijui huyu hapa wanambania, turilizie music video tatu hapo ndani ya mwezi mmoja kama tutaona wanakubania. Lakini unaweza kuja na kikali alafu hakuna kikali kingine baada ya wiki mbili.
Yeah. Kwa ile kibiashara inakuwa haiko sawa.
Ehe, kibiashara inakuwa haiko sawa. Kwa hiyo wenzetu hawa kama hizi ma visualizers zimekujaje?
Yeah. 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 Yeah.
Ni kwa sababu watu wanataka ku keep up na hiyo sound na hao watu na hizo YouTube zao na kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo hawezi kusikilizia mpaka itoke official music video.
Yeah.
Kuna nyimbo nyingine zilienda, ngoja nizifanyie visualizer, ning'iniza mic, fanya hivi ili mradi tuwe na hizo vi content viende.
Yeah. Yeah.
Sasa manake hizo idea zote Inspector anazitoaje kwenye kichwa chake? Inspector Harun katoka zake TMK Gangwe Mobu, manake lazima awe na hiyo triangle ili watu wengine sasa amwambie hapa pafanyike hivi, hapa pafanyike hivi.
Ndio. Yeah. Yeah.
Nadhani hicho ndo kitu ambacho kinaweza kuconnect au kikawa kiko relevant kwenye hayo mazingira ya showbiz.
Yeah. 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 Na I guess kwa tafsiri ingine, kama huna hiyo team, jiposition kimazingira ya kupata hiyo team au kupata watu wa aina hiyo wanaweza kukusupport.
Yep. Yes. Ili talent yako sasa iweze kuprosper.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah. Ni changamoto maana ni vitu vingi vya kufikiria.
Wewe ni zamani ilikuwa kila siku anaweza kutoka msanii mpya.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa rahisi.
Yeah.
Ukiwa na nyimbo kali tu tayari msanii mpya imeenda.
Isharuka.
Sasa hivi unaweza ukakaa hata miezi 6 hujamuona msanii mpya akatoka.
Yeah, wapo lakini waone.
Wamejaa wakali kibao.
Yeah.
Lakini sasa ku break hiyo wall inahitaji awe na hayo mazingira sasa.
Yeah. Yeah.
Yaani awe anayo timu ambayo itagarantii hiyo sound.
Yeah.
Manake watu wengi walirekodi kama kina MB Dogg, hiyo sound ya Bongo Records ilivyokuwa inampendeza.
Yeah. Yeah.
Ukisikiza hizo Latifa sijui, umenelewa?
Yeah. Yeah.
Alafu ukisikiza MB Dogg yeye mwenyewe labda kwenye sound ya producer mwingine. Sometime producer anaivana na mtu producer anaweza kusikia sauti ya msanii fulani zaidi kuliko msanii mwingine.
Yeah.
Jay Moe na P-Funk, Jay Moe na Daz Knowledge, sijui Juma Nature na P-Funk.
Yeah. Yeah.
Ukimtoa Juma Nature ukampeleka kwa producer mwingine, anaweza asimpatie akashindwa.
Akashindwa.
Haimaanishi yule sio producer mzuri.
Hapana.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake ukiwa huna hiyo guarantee ya sound nzuri, maana yake hiyo consistency itatokea wapi? Leo utatoa kitu kikali, baada ya miezi miwili tumekugea miezi miwili, utupe tena kitu kikali kingine, unakuwa hauna hicho kitu.
Unakuwa hauna.
Ulipata featuring ya msanii mkali raundi hii, usha guarantee watu kwamba una uwezo wa kumpata mtu fulani. Watu wanamtaka Harmonize single ijayo, unamshushaje hapo?
Yeah.
Kwa hiyo maana yake ukiwa na hiyo timu itakusaidia kwenye hayo maongezi ya hiyo side nyingine na kuweza kudili na hizo logistics nyingine. Kwa hiyo wewe upande wako unakuwa ni kutoa vibunda tu sometime, we kutafuta tu sources za kuweza kupata hela, kwa sababu hao wengine kila kitu wanafanya kwa sababu yako, hawawezi tena watoe hela zao mifukoni.
Hela. Yes. Yeah. Rasilimali watu. Yeah.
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 Traveler atakwambia, ile location nimeipata, na ile idea uliyosema, nimeichora tumeipata hivyo, lakini hapa kuna budget fulani inabidi tuwe na 1 2 3.
Yeah. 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 Yeah.
Bila hiyo budget kuwepo, maana yake hakuna showbiz hapo tena.
Ndio. Yeah. Kuna show tu bila biz.
Una show tu. Bila
Jay, do you have any regrets, bro?
kwenye mziki huu au?
Kwenye maisha?
Hapana. Mimi naamini ni katika watu ambao wamependelewa sana na Mungu. So I'm so grateful for that. Sina chochote ambacho nasema hiki nilichopewa hakikuwa kinatosha. I wish ningepewa kikubwa zaidi ya hapa. No, mimi naamini nilichopewa ndo ninachostahili. Naamini pia kwenye kila mtu ambacho anakipata ndo anachostahili. Na utastahili unachokipata kile kile.
Yeah.
Kiwe kidogo, kiwe kikubwa. Baada ya hapo ni juhudi zako. Kama tulivyoongea kuhusu talent kwamba sawa unajua kucheza mpira lakini unajituma vipi ili uende ukacheze mpira wa nje ya Tanzania.
Yeah.
Na ndio maana unaona ukija kwenye mpira tuna wachezaji kibao wazuri hapa Tanzania, lakini bado wako hapa hapa tu wanachezea Simba Yanga, Simba Yanga, kwa sababu hawana hizo mitazamo tunayoiongelea sisi.
Yeah.
Lakini hawa Hawa wachezaji sijui kina Aziz Ki, kina nani, tayari huko kwenye nchi zao hiyo mifumo ilisha kuwepo, na ndio maana unaona wanaweza kuhama wakaja sehemu nyingine, lakini sio kwamba talent wise wamewazidi sana wazawa, no.
Wameshatisha. Yeah. Wanaweza wakahama. Yeah.
Lakini Watanzania unawajua, Mtanzania unaweza ukamwambia passport hii, visa hii, kesho tusafiri, akaogopa kwa sababu tu nature yake anaogopaga kusafiri. Sasa huko tunapoenda, unajua mimi naongea Kiswahili peke yake, sasa huko tunapoenda Kiswahili nacho kinawanyima sana watu confidence ya kutoka kwenye mipaka ya nchi.
Inabidi tutoke huko alafu. Maana Wachina wanajifunza Kiswahili waje huku, oh, kwa nini usijifunze Kichina?
Inabidi tutoke huko. Kichina.
Au hata Kiingereza tu basi ambacho
Kwa nini? Au kina Mondis wameungaunga mpaka watu hawajui Kiingereza, hawajui vipi, mpaka watu wamewazoea na vitu vimeenda, kwa sababu wameona kuna side fulani wakienda watu wana wish.
mpaka unajua sasa hivi.
Mimi mwenyewe nimeendaga kwenye show South Africa, nilivyokuja kuimba I Need Some Money na I'm So Famous, yani niliona kuna jamaa walifly kinoma, kwa sababu at least sasa walirelate, yani kwamba oh, jamaa kumbe anaweza
Kuna kitu anakielewa. Kumbe anamaanisha famous. Sawa.
kwa hiyo show imeisha, jamaa ananiambia bwana, fanya Kiingereza zaidi mazee.
Yeah.
Huyu jamaa anasema Tanzania wewe ni mkali, lakini mimi nimeangalia show yako yote, hao wenzangu wanafurahi, mimi I don't understand mazee.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa nzuri kwa sababu tulivyofanya hizo Mvua na Jua, sijui Bisho, Kama Unataka Dem, tulizifanya kwenye mitazamo ya kwenda kuziperform zaidi Mwanza, wapi. Sasa hivi kama unavyosema ni muda wa watu kujiongeza ili tuweze sasa kutoka kwenye hilo box.
Yes. Yeah.
Yeah, kwa hiyo lazima watu watoke. Mimi hamna ninachojilaumu. Mimi namshukuru sana Mungu sana kwa sababu ameniepusha na mambo mengi.
Naam.
Unajua kupata fame huko mdogo kuna ujinga kibao ulikuwa uko kichwani, unahisi wewe ndo kila kitu, unakuwa spoiled na ile fame.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mi at least namshukuru Mungu haikuni spoil.
Yeah.
Na niko nayo mpaka leo na poa tu, mambo yanaenda.
Yeah. Mm.
Yeah, kwenye hilo sina regret ya kitu chochote.
Mm.
Yeah.
Sawa. Je, unaweza kuanzisha lebo?
Hapana. Mimi siwezi kuanzisha lebo kwa sababu moja, sioni kama shida tunayo kwenye lebo.
Sawa.
Ukiniambia kitu ambacho natamani watu wavianzishe zaidi ni kampuni za usimamiaji wa hizo sanaa za wanamuziki, hizo management companies ndo tunahitaji nyingi.
Sawa sawa. Management companies, yeah. Mm.
Jay-Z mwenyewe huoni aliachana na Roc-A-Fella akaleta Roc Nation.
Right. Yeah.
Hahitaji wewe kukulipia hela ya studio, kukulipia sijui kukwambia huu wimbo mzuri, usifanye hivi, kukutafutia maproducer, ambayo ukishakuwa na lebo msanii anabweteka, anasubiri wewe umfanyie vitu karibia vyote.
Uh-uh. Wetisha mwenyewe. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm, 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 mm.
Msanii wa bongo ukishamsaini anataka umpe na gari, unataka umpe na nyumba na nini, alafu baadaye hela isiporudi, akipolwa gari anaanza kulalamika na gari amenipola.
Yeah. Mm.
Lakini gari si umepewa, watu wote tumeona.
Eh, si ndio?
Na ulipewa kwenye kazi, kwenye biashara.
Na ni biashara lazima irudi. Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo nadhani tunahitaji kampuni za usimamiaji wa hizo kazi za wasanii zaidi
Yeah. Sawa. Kuliko music labels.
kuliko music labels.
Yeah.
Yeah, wasanii kama unavyosema tunao wakali kibao, lakini usimamiaji wa kazi zao mbovu au uko finyu, hatuna expertise wa masuala hayo wa kutosha, na ndio maana unaona hao wachache wana uwezo wa kuficha white kwa wengine, kwamba hii white ball ya Nigeria huyu Jay Melody huyu sitaki aipate hii. Lakini kama kungekuwa kuna hizo management, unafichia white ya nani? Ghana kila mtu ataenda, wapi kila mtu ataenda, kwa sababu watu wanajua ni nini kinatakiwa kifanyike, ni nini hakitakiwi kifanyike. Lakini sasa msanii yeye kusema yeye mwenyewe anaweza kujivusha akajulikana South Africa, akajivusha akajulikana Nigeria, ni ngumu. Hata wa Nigeria wakujulikana Tanzania kupitia wao.
Sio rahisi. Yeah. Yeah.
Yeah, walianza kuja mameneja wao nini. Tulikutana na P-Funk na jamaa wa P Square baada ya miaka karibu 6
Kabla P Square haja. Yeah.
hawaja blow up na hizo sijui Ifunanya, na walikuja katika nchi ambazo walipita na Tanzania ikiwemo.
Mm.
Kwa hiyo tukipata watu hawa, mbona tunatoboa? Tukipata uthubutu ile wa kusema show ni ya Jay Moe Australia, alafu katikati ya show yangu nikapandisha sijui nani sijui nani, kwa nini tusijulikane wote?
Yeah.
Lakini kama huyu akipata show ya kwenda kuperform sijui Austria, anataka Tanzania nzima tuseme tu fulani kaenda kaperform Austria, yeye anataka sifa aonekane alienda yeye. Lakini hao wa Nigeria wanani waliweza kuvutana kwenye hiyo tu, sio kwamba walikuwa wana ushikaji sana, no, lakini kila mmoja alimtumia mwenzake.
Yeah.
Show kama ni ya
Kama zamani kimsingi, unapoa features mnatoa wote.
kama zamani tulivyokuwa, yes.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake ingekuwa hivyo, mbona Bongo Flava ingeenda zaidi, kwamba huyu akipata show Canada, beba Jay Melody, beba sijui Dayo, beba nani, beba we, ingia piga tu huu mwaka huu, toka ndo huyu shuka, akija in Canada, jamaa mbona atapagawa?
Yeah. Yeah. Yeah.
We utarudi Alikiba, utatoa mashavu kwa hao wengine, watu watasema wale waliokuja nao wale nao tunawataka waje wenyewe.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ile ita pave way zaidi.
Ndio, yes. Yeah.
Yeah.
Bro, asante sana. Umetubless sana. Asante sana kwa kuja Msasani.
Asanteni sana, nimekuja hapa na nimepigwa msasa na mimi nimepigwa msasa.
Yeah. Asante sana.
Yeah.
Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure.